Kwa nini hujataka watu watoe michango kwenye harusi yako?
Yeah.
Nataka waje tu na kadi na vitu kama hivyo.
Sitaki masemango. Nimeamua tu kwamba watu waje wafurahi, si shughuli yangu bwana. Watu waje wafurahi, wa enjoy, nataka zawadi tu. Mtu afurahie kuniletea zawadi, nisimsumbue sana mchango. Najua ukianza mambo ya simu, nazijua zile simu za michango. Ataanza hata huenda na jambo langu zuri nataka nimwambie, sio nataka mchango. Ataanza kuogopa kupokea simu yangu. Kwamba Shisha nataka hela hii simu ya mchango, mimi sitaki hizo shida. Kwa hiyo nataka niwaalike watu waje kula kwenye shughuli yangu, wavae apendeze, kikubwa apendeze, afu waje na zawadi. Mchango sitaki. Yes.
Sijamwona kaka yako Baba Levo.
Baba Levo atakuwa kwenye shughuli zake. Si unajua katoa ngoma leo. Kwa hiyo anaweza akawa yuko busy na kwenye kusambaza kazi zake.
Vipi, utampelekea mchele?
Lazima huko hapo nitampelekea mke wake Salma.
Okay.
Yes.
Sawa. Na pengine labda msimamizi kabisa wa harusi yako ni nani ambaye umemchagua rasmi kabisa?
Wa harusi yangu kabisa.
Ni reception yako.
Ndio reception yangu Zamaradi Mketema.
Ah, kama kawaida. Okay.
Yeah.
Kwa nini Zamaradi?
Ni dada yangu ambaye nimeishi naye vizuri, ananielewa. Hata nikiwa nataka kufanya jambo langu ananiambia usifanye. Yaani kifupi ananipa mawazo mazuri. Kwa hiyo lazima uwe na mtu ambaye atakusaidia. Mtaendana naye sawa. Kwa hata kama kuna wakati nikikwama naweza kumpigia Babu Tale, kuna jambo langu halijakaa vizuri na Babu Tale pia anahusika. Si umenielewa? Yaani watu wengi ambao na waheshimu. Yes.
Sawa, tumeona una tizi kuhusiana na utaingia na ndege kwenye harusi yako na nini. Ulikuwa unatania au ulikuwa serious?
Niko kwenye mipango. Niko kwenye mipango ikiwezekana. Sometimes jokes. Kwani ndege haiwezekani? Haiwezekani? Si inawezekana? Nikulipa tu.
Okay. Basi sawa, Shilole.
Asante, nashukuru sana jamani. Masnitch. Masnitch. Yes, yes. Are you sure Shamsa ni snitch? Shamsa yuko hapa. Mimi najua Shamsa sio snitch.
Kwa mara ya kwanza una perform hapo.
Snitch. Kweli?
Arudie swali, arudie jibu, hatujapenda.
Mpeni bwana freestyle huyo.
Rudia jibu, umesemaje?
Shamsa wifi yangu ujue yuko hapa ujue.
Rudia jibu.
Shamsa ile nyimbo yetu ile. Mimi twende, mimi nakupigia back vocal. Twende kidogo bana mistari yetu, umesahau turekodi?
Kama hivyo akina Fid Q basi wangeachaga baada ya kula.
Yo, yo, ehe, ya. Okay, sawa. Mimi napiga chorus, si ndio nielezee? Twende.
Nita perform kwenye harusi yako.
Now.
Freestyle bana.
Freestyle vipi?
Piga freestyle Rosie.
Mimi shabiki yako unaniangusha.
Mimi nataka nikwambie Rosie kwamba na I know Rosie anaweza, lakini nataka Rosie awaambie kwamba masnitch sio watu wazuri.
Mbona umeng'ang'ania snitch tu?
Si nyimbo inasema masnitch.
Sawa. Tuimbie.
Yes.
Nikuimbie nini? Sipo.
Snitch.
Chania hapa kwenye kamera.
Sahina Kimbizo rappers, bumper to damper, vidampa na swampa, kamba to kamba.
Yes. Yes.
Jamani, nimeshiba, asanteni.
Amesemaje hapo Rosie? Mimi I don't understand you bana. Please guys. Kasemaje? Mimi nataka nipige back.
Kwa mara ya kwanza ameperform hapa.
Sahina Kimbizo rappers, bumper to bumper, washamba na swampa, kamba to kamba.
Tokea ameanza kuwa maarufu kwenye muziki.
Masnitch wametokaje?
Masnitch achana nao, wakalipe kwanza vikoba.
By the way, hiyo ilikuwa ni nyimbo ya Rose Ndauka. Nadhani mnajua ametoa nyimbo mpya kwenye platform yake, mnaweza kwenda kuiangalia huko. Soon as possible nitafanya featuring na Rose Ndauka. Sasa Rose, naweza nikakulipa vizuri tu sana. Nimlipe Rose nisimlipe?
Mlipe.
Anyway, nitamlipa siku nyingine. Lakini wangapi wanataka kuamini kuona siku ya harusi yangu tunashuka na ndege Air Tanzania? Wangapi hawaamini na wangapi wanaamini kwamba itawezekana? Fred Wine, unaamini uamini? Unaamini eh?
Mimi siamini.
Ya Tanzania.